SPORTS CIRCLE, michezo kwa uhakika.
Mtazamaji wa Didas TV, na leo kama ilivyo kawaida tumekutana hapa kujuzana mambo kemkem ya kimichezo yaliyojiri ndani pamoja na nje. Hapa tunazungumzia football pamoja na matukio ya kifootball ambayo yametokea siku ya jana pamoja na leo, lakini na siku zingine ambazo zinaendelea. Kikubwa zaidi tutakwenda kuangalia ligi kuu ya soka Tanzania bara, NBC Premier League imepata kuendelea kwa hapo jana kwa mchezo mmoja kati ya Yanga Africans dhidi ya Namungo FC kutoka kule Ruangwa mkoani Lindi, na matokeo tunaona Young Africans walifanikiwa kuibuka na ushindi wa bao 1-0, bao la jioni kabisa lililofungwa na kiungo kutoka Zanzibar Mudathir Yahya. Lakini vile vile leo kuna michezo miwili ambayo itapigwa. Azam FC watakutana dhidi ya Singida Big Stars katika uwanja wa Chamazi Complex majira ya saa 1 usiku, lakini Simba Sport Club nao watawakaribisha Coastal Union kutoka kule mkoani Tanga. Mechi hii itapigwa katika uwanja wa Uhuru jijini Dar es Salaam majira ya saa 10 kamili. Lakini katika upande wa kimataifa tutapata kuangazia habari mbalimbali ikiwemo michuano ya ligi ya mabingwa barani Ulaya, UEFA Champions League imepata kuendelea jana. Unataka kujua ni nini Manchester United walichokipata jana? Basi habari tutaweza kuzipata hapa pa. Arsenal baada ya miaka 6 kurejea kuwa kwenye mashindano haya, na mwisho wa siku jana wameweza kupata ushindi wa mabao 4. Haya mambo yote utayapata hapa hapa Didas TV. Lakini nitakuwa na mchambuzi wangu mahiri kabisa kutoka TBC, huyu anafahamika kwa Julius Leonard, ambaye tutakuwa naye hapa kuangazia habari hizi za kimichezo ambazo nimekwambia hapo awali kutoka ndani na nje ya Tanzania kwa unyambulifu ama kwa umakini mkubwa zaidi. Julius Leonard, mchambuzi kutoka kituo cha TBC FM, nipo naye hapa kwa ajili ya kuweza kuyazungumzia yale yaliyojiri ndani na nje ya Tanzania. Lakini bila kupepesa muda, tuanze kuiangazia yale ambayo yamejiri hapa nyumbani, tukianza na ligi kuu ya soka Tanzania bara maarufu kama NBC Premier League ambayo imeendelea hapo jana kwa mchezo mmoja kati ya Dar es Salaam Young Africans ambao walikuwa nyumbani katika dimba la Chamazi Complex jijini Dar es Salaam wakiwakaribisha Namungo FC kutoka kule Ruangwa mkoani Lindi. Na mchezo huo kama nilivyokujuza hapo awali ulitamatika kwa Young Africans kuibuka na ushindi wa bao 1-0 dakika za jioni, goli la Mudathir Yahya ambalo liliwafanya wananchi kuweza kuibuka kidedea. Julius, katika mchezo wa jana Yanga walifanikiwa wapi na Namungo walifeli wapi mpaka kuruhusu goli dakika za mwisho?
Kwanza ni moja ya michezo ambayo ilikuwa ni bora zaidi, michezo ambayo ilitawaliwa na mbinu nyingi ndani ya uwanja, na hata kama ukifuatilia kabla ya mechi mwalimu wa Namungo Cedric Kaze aliliongelea hili kwamba hautokuwa mchezo mwepesi. Anaijua Yanga, amekaa Yanga takriban miaka miwili na nusu, anajua udhaifu wa Yanga upo sehemu gani, na ndo kitu ambacho alijua ni nguvu yake kubwa anaenda kuitumia kwenye mchezo wa jana. Lakini kumbuka Yanga ambayo ina mabadiliko makubwa kuanzia kwenye benchi la ufundi baada ya kuondoka mwalimu Nabi pamoja na Cedric Kaze ambaye alikuwa kocha msaidizi ambaye ameenda Namungo. Of course ni moja ambayo ni tunaweza tukasema ni mechi nzuri kwa sababu ukiwaangalia Namungo kwanza walikubali kujishusha mbele ya Young Africans, waliwapa heshima ambayo walikuwa wanaistahili kwa siku ya jana. Waliamua kupaki basi kuhakikisha kwamba wanalinda zaidi kuliko kushambulia. Na ukiangalia jana kwenye mechi ya jana Namungo aliamua kupaki basi wakiwa na wachezaji watano nyuma, lakini wachezaji wanne wakiwa kwenye eneo la juu. Lakini kuna muda ulikuwa unamuona kama Pius Buswita akiamua kwenda kusimama juu, lakini alikuwa pia kuna muda na switch chini kuja kutoa msaada zaidi. Na unajua unapocheza na timu kama Namungo ambayo tayari wao wameamua kupaki basi, wameamua kukaa nyuma kuangalia kwamba sehemu ambazo zina mashimo yote ambayo Yanga wanaweza kawa rahisi kupitisha mpira, wao waliamua kuziziba. Na moja ya akili kubwa sana ambayo kocha Gamondi aliifanya ni kufanya sabu ambazo zilikuwa zina akili zaidi kwa upande wa Yanga zaidi, ambazo zilikuwa na tunaweza tukasema zilikuwa na msaada zaidi kwa upande wa Yanga. Sabu ya kuingia Mudathir Yahya Abbas ambaye alianza kufunga, lakini uwezo wa kumuingiza mtu kama Jesus Moloko of course ilikuwa ina tija kubwa sana, kwa sababu unajua unapocheza na timu kama Namungo ambayo tayari imeamua kupaki basi, na unajua timu inapoamua kudefend kwenye low block, wewe unachotakiwa kukifanya ni kupata wachezaji ambao wanaweza kwenda kuifungua zaidi Timu pinzani. Na kuingia kwa mtu kama Jesus Ducapel Moloko, of course kulikuwa na tija, unaenda kuitanua zaidi safu ya ulinzi ya Namungo ambayo ilikuwa ina watu watano nyuma, kuangalia space ambazo zinaweza zikapatikana. Angalia cross ambayo ilikuja pembeni kwa Yao Yao, then Yao Yao akamsogezea Aziz Ki. Aziz Ki jicho lake kubwa lilikuwa ni third line, yani mtu wa tatu ambaye alikuwa anakimbia, ambaye alikuwa ni Yao Yao. Yao Yao kaenda pembeni akaweka pasi ambayo Mudathiri Yahya Bas ameenda kuifungia Young Africans goli la ushindi. Na unajua kwa Mudathiri imekuwa ni kama uwanja wa nyumbani. Nitakukumbusha tarehe 15 tarehe 13 mwezi wa 5 game dhidi ya Dodoma Jiji, mechi ambayo of course Yanga alikuwa anahitaji kwenda kupata kutangazwa kuwa bingwa. Ni mechi ambayo Mudathiri alifanyia maamuzi yeye baada ya kutokea sabu. Kwa hiyo ni mechi ambayo ilikuwa ni nzuri, mechi ambayo ilikuwa superb kwa upande wangu. Yanga walistahili kupata pointi 3 kwenye siku ya jana, japokuwa unaweza ukawapa Namungo pongezi zao kwa namna ambavyo waliwaheshimu Yanga, waliwapa heshima kubwa, kwa sababu ukiangalia trend ya matokeo ya Dar es Salaam Young Africans, gemu ya kwanza wanapata ushindi wa karibia goli 5-5. Kwa hiyo unaiona ni Yanga ambayo huwezi ukaenda kichwa kichwa, lazima uangalie wana madhaifu gani, wapi ambapo wewe unapaswa kuitumia. Na kwenye moja ya kitu ambacho niliona kwa Namungo, walikuwa wana uwezo mzuri wa kutumia zile nafasi, ilikuwa kwenye eneo la counter attack, kwa sababu unajua Yanga wao tayari wameshaamua kufanya high blocking. Kwa hiyo wewe unachotakiwa kukifanya ni nini? Ni kuzuia. Lakini unapozuia, unapopata ile mipira, ni wapi ambapo unapaswa kuipeleka? Una mawinga ambao wako pembeni ambao wana spidi. So unapowapa hawa mawinga wako mipira, akili yao moja kubwa ni kwenda kuattack. Lakini kwenye eneo la mwisho la umaliziaji kwa Namungo, of course ilikuwa halina faida kubwa sana, na ndio maana unaona kuna muda Mwalimu Cedric Kaze alikuwa anabakia anacheka kwa sababu haelewi nini ambacho wachezaji wake wamekifanya. Lakini bado naiona Namungo ambayo of course ina pointi 1, ipo nafasi ya 15 kwenye ligi, bado ni mapema, japokuwa kuna muda unapaswa kukusanya pointi zako mwanzoni mwa ligi. Lakini kwa performance ambayo wameionyesha jana Namungo, of course kuna kitu ambacho unakiona kwenye game ambazo zinakuja, wanaweza wakapata matokeo, japokuwa wanapaswa kufanya homework kuanzia kwenye uwanja wa mazoezi, then unapokuja kwenye pitch kinakuwa ni kitu rahisi sana kwako.
Tuna leo kama nilivyokujuza pia kuna mechi ambazo zinaweza kuendelea katika upande wa ligi kuu soka Tanzania bara maarufu kama NBC Premier League. Simba Sports Club wao watakuwa dimbani majira ya saa 10 katika dimba la Uhuru jijini Dar es Salaam wakiwaribisha Coastal Union wanamangushi kutoka kule jijini Tanga. Julius, labda mchezo huu uzungumzie kidogo kutokana na rekodi ambazo wamekuwa wakikutana Coastal Union na Simba. Watu wakaenda mbali zaidi wakasema kwamba Coastal Union ana undugu na Simba, na ndio maana kimekuwa kikitokea wakikutana basi Coastal Union anafungwa mabao mengi. Katika mchezo wa leo, kwa namna ya performance ambayo wameonyesha Simba katika mchezo wa kimataifa, lakini na michezo miwili ambayo wamekwisha kucheza dhidi ya Mtibwa ambayo ilikuwa ni mechi ya ufunguzi, lakini vile vile na Dodoma Jiji ambao yote waliweza kuibuka na ushindi wa maana ya alama zote tatu. Hadi sasa kwenye msimamo wa ligi wana alama zao 6. Labda katika huu mchezo wa leo na performance ambayo umeiona ya Simba, tutegemee nini kutoka kwa Coastal Union na Simba Sports Club?
Of course, zimekuwa ni mechi ambazo wanapokutana Simba pamoja na Coastal Union kumekuwa na idadi kubwa sana ya magoli ambayo yamekuwa yakifungwa, lakini naiangalia Coastal Union ambaye kwenye mechi ya leo anaingia akiwa kama underdog, na haitakuwa ni mechi nyepesi kwa Coastal Union kwa sababu mechi ya kwanza ambayo kuna alicheza dhidi ya Mtibwa, utakumbuka alitoka sare goli la Ibrahim Ajib Migomba, ambalo kwangu mimi katika magoli unaweza ukasema katika top 5 ya magoli msimu huu wakitoa goli bora, basi goli la Ibrahim Ajibu linapaswa kuwemo mule ndani. Na Kwenye hiyo mechi walienda Dodoma ambao walipoteza kwa goli 2-1 dhidi ya Dodoma Jiji. Mbonge moja la mechi, mechi yenye ilikuwa mechi yenye upinzani mkubwa, lakini Dodoma Jiji wakiwa nyumbani, wakiwa na mashabiki wao, walionyesha performance ambayo ilikuwa ni bora zaidi kuweza kuondoka na ushindi. Na iangalia Coastal Union ya kocha Mwinyi Zahera ambaye analielewa zaidi kocha mpira wa Bongo. Yes, ana wachezaji ambao kwenye age yao wana uwezo wa kukimbiza mpira, wana uwezo wa kukimbia uwanjani, wana pumzi ya kutosha, wanaweza wakatoa performance ambayo ni nzuri zaidi, changamoto zaidi kwa Simba. Lakini jambo kubwa ambalo wanapaswa kulielewa, lazima umheshimu timu kama Simba. Ni timu ambayo kwa msimu takriban miwili imekosa ubingwa wa ligi kuu NBC, wamemaliza wakiwa kapa, lakini msimu huu wanaonekana kurudi tofauti zaidi. Wameanza na ngao ya jamii pale Mkwakwani Tanga, wameweza kuichukua, lakini kwenye mechi zao mbili za mwanzo za ligi wamekuwa na performance iliyo bora zaidi, japokuwa kumekuwa na madhaifu yao wao wenyewe, na naamini Mwinyi Zahera atakuwa ameangalia udhaifu wa Simba uko sehemu gani. Utakumbuka kwenye mechi dhidi ya Mtibwa, of course udhaifu ulionekana hasa
Na hapo hapo kwenye udhaifu ndo nilikuwa nataka nizungumzie. Tunamuona Inonga anacheza pacha na Che Malone, lakini akikosekana Inonga kwa mechi takriban mbili zilizopita alikuwa akikaa na Kennedy. Kuna makosa ambayo wamekuwa wakiyafanya. Unaona Che Malone ni mchezaji ambaye anajiamini kupitiliza, anafanya makosa ambayo mwisho wa siku yanaikosti timu na matokeo yake Simba wanafungwa mabao. Lakini ukija pia kwa Inonga tunasema ni mchezaji ambaye anapenda kucheza na jukwaa. Kwa sometime anasahau majukumu yake kikamilifu, anafanya makosa ambayo pia yanaikosti timu. Lakini ukija katika michezo ambayo pia ameweza kucheza, unaona madhaifu hayo ambayo yamekwisha kutokea ama yanatokea kila siku katika mechi takriban tatu mfululizo. Je, kwa mtazamo wako Mwalimu Robertinho, ni kitu kipi ambacho anafeli kuwafundisha hawa, kwa sababu makosa yamekuwa yakijirudia katika mechi mfululizo? Na tathmini yako, kipi wafanye ili waweze kuepuka haya matatizo ambayo yanaikosti timu?
Unajua siku zote mistake kwenye football yapo na inatokea. Unajua sometimes kama back hususan namba 4 namba 5 kwenye namna ambavyo mfumo wa Simba wanaotumia wa 4-2-3-1 sana kwao zinakuwa zinawahitaji. Kuna muda Nabi alisema hupasi kucheza kwa kumwangalia jirani yako. Unajua Yanga na Simba ni kama madoto, hupasi kumwangalia mwenzako kafanya nini, lakini kwenye mechi kama hizi unatakiwa kupata pointi zako tatu mapema zaidi. Na unajua Simba msimu huu ya chini ya Robertinho of course amejaziwa kila eneo, kuna mchezaji ambaye amekuwa na performance iliyo bora zaidi. Ukimwangalia upande wa kulia kuna Shomari Kapombe, Duchu bado tokea ligi imeanza hajaonyesha kile ambacho Simba wamemwamini na kumrudisha ndani ya kikosi, hajapata mechi yoyote na I mean lakini kwangu mimi bado naamini tunaweza tukashuhudia mabadiliko ndani ya kikosi cha Simba kwenye mechi ya leo dhidi ya Coastal Union. Na Coastal Union imekuwa ni timu ambayo naweza nikasema kwenye mechi mbili ambazo nimewaangalia wamekuwa na performance ambayo inakuwa siku hadi siku. Kuna namna ambavyo kocha Mwinyi Zahera anaenda kutengeneza bomu la nuclear ambayo kuna siku linaweza likamlipukia mtu yoyote yule. Lakini bado naamini Simba wana kikosi, wana wachezaji wazuri. Unamzungumzia Jean Othos Baleke ambaye mwaka jana amekuwa na performance bora zaidi akiingia katikati ya msimu. Unamzungumzia mtu kama Kibu Dennis, mtu kama Clatous Chota Chama, ni wachezaji ambao of course wana performance. Mtu kama Saido Ntibazonkiza ambaye msimu wa mwaka jana ndo ambaye alikuwa ni top scorer ndani ya kikosi, lakini alikuwa na assist nyingi ndani ya klabu ya Simba. Unakuja kwenye eneo la katikati unamzungumzia mtu kama Mzamiru Yassin, kiungo punda, kazi yake ndani ya uwanja inajulikana. Mtu kama Ngoma of course amekuwa na performance nzuri. Utakumbuka kwenye game iliyopita ya kombe la mataifa la CAF Champions League pale Zambia alionyesha kitu kikubwa zaidi, lakini kwenye eneo la backline sina shida yoyote kwa upande wa Simba, lakini kuna muda unapaswa kuwaheshimu pia mpinzani wako, namna gani ambavyo anacheza, performance ambayo yupo nayo.
Pointi tatu kila mtu anazihitaji, lakini kwangu mimi naona Simba atakuwa anazihitaji zaidi kwa sababu akimwangalia pacha wake tayari yupo kileleni pale, anasikia baridi, baridi ni kali mno. Kwa hiyo lazima awe na performance iliyo bora zaidi.
Kwa hiyo unawapa yani unatoa max ngapi kwa hizi timu katika mchezo wa leo?
Kwa leo naweza nikasema 70-30.
Kwa nini 70-30?
Performance na quality ya wachezaji ambao yupo nayo Simba kwenye msimu huu ni bora zaidi kuliko Coastal Union.
Kwani waamini Coastal Union wanaweza kupata matokeo?
Kupata matokeo inawezekana, lakini yote ni mpira. Unajua kwenye unapokuwa kwenye pitch chochote kinaweza kutokea. Kupata matokeo kwa timu ndogo ambayo kuna muda mwingine unakuwa huipi nafasi inakupa kile ambacho hukukitegemea, lakini kuna muda unaangalia quality ya wachezaji, quality performance na historia za nyuma ambazo zime happen huko nyuma, unaona Simba zaidi anakuwa na uwezo mzuri wa kuweza kupata matokeo kwenye mechi ya leo.
Mwisho wa siku tusubiri dakika 90 za mchezo ndizo zitaongea, lakini moja kati ya michezo mizuri ya kufuatilia kama wewe ni mpenda soka, lakini vile vile kama hautopata wasaa wa kwenda kuangalia, sisi hapa Didas TV tutakupa update zote za mchezo, matokeo na matukio mbalimbali katika mchezo huu. Tunaelekea katika mchezo wa mwisho ambapo Azam FC wao watawakaribisha Singida Big Stars. Kumbuka huu ni mchezo kama wa kisasi. Kumbuka katika ngao ya hisani ambayo mashindano yamefanyika jijini Tanga, Azam FC waliweza kuwafunga Singida Big Stars ama Fountain Gate FC mabao 2-0, na leo wanakwenda kukutana tena katika mchezo wa tatu, raundi ya tatu ya mashindano ya ligi kuu soka Tanzania Bara NBC Premier League, mchezo ambao utapigwa katika dimba la Chamazi Complex majira saa 1 jijini Dar es Salaam. Lakini ukiachana na hilo, unaona ni mchezo ambao utakuwa na pressure kubwa. Labda kwako Julius, Azam FC wametoka kutolewa katika mashindano ya kimataifa kwa maana ya CAF Confederation Cup, ama kwa Kiswahili tunaweza tukaita kombe la shirikisho. Yes, Singida Fountain Gate ama Singida Big Stars wao wapo katika mashindano ya kombe la shirikisho, na mchezo wa juzi wametoka kuibuka na ushindi wa bao 1-0 dhidi ya Future FC kutoka nchini Misri ama Masri wengine wanaita vile. Unautazamaje huu mchezo na ushindani unauonaje katika hivi vilabu viwili?
Bwana, unajua katika mechi ambazo nazisubiria kwa hamu zaidi ni mechi dhidi ya Azam dhidi ya Singida Fountain Gate, walimalizeti hawa kutoka pale mkoani Singida, na performance ya Singida kwenye mchezo uliopita dhidi ya Future walikuwa na mechi nzuri zaidi, performance ya hali ya juu ambayo tokea ligi imeanza, tokea wakiingia kwenye mashindano ya ngao ya jamii, sidhani kama wameonyesha game nzuri zaidi kama ambayo imepita dhidi ya Future. Na mchezo wa leo hautakuwa mchezo rahisi kama wengi wanavyozani kwa kuipa credit kubwa Azam. Yani hata kama kwa wale maafisa wa, tunasema maafisa wa betting, yani kuna muda unampa ashinde a draw, yani huna uhakika wa 100% kwamba Azam anashinda.
Una balance yani.
Yes, Azam anashinda au Singida anashinda. Yani kuna muda unapata kigugumizi kumpa ni yupi nani ambaye anaenda kuibuka na ushindi. Lakini ukiangalia performance wise, Singida kwenye mechi iliyopita walikuwa na performance nzuri, lakini kwenye ligi mechi ya mwisho wamecheza dhidi ya Kitayos, Tabora United na wakatoka sare.
Kasare.
Ilikuwa ni mechi ambayo ilikuwa ni nzito. Ukiangalia Tabora United walikuwa na wachezaji wao wote ndio walikuwa wamerudi na walionyesha ushindani mkubwa sana.
Na katika mechi zote hizo ambazo wamecheza Singida, kwa maana ya mechi mbili, hawajaweza kufungwa goli, lakini vile vile hawajaweza kufunga goli.
Mechi ya Azam
Mechi ya kwanza wametoka sare ya 0-0.
ya Azam walipoteza.
No, Singida yes.
Singida, okay, yes.
Mechi ya kwanza wametoka sare ya 0-0, lakini mechi ya pili pia wametoka sare ya 0-0. Lakini ukiangalia Azam FC wao mechi ya kwanza wameweza kushinda mabao 4-0.
Kwa sifuri, yeah, dhidi ya Tabora.
Yes. Mechi ya pili pia wameweza kushinda, lakini ina maana wana pointi 6. Singida yeye ana pointi 2. Kwa uwiano huu, performance ambayo wameonyesha Singida katika michezo ya kimataifa pamoja na rekodi ambazo zinaonyesha katika mechi hizi mbili wamecheza NBC Premier League. Mchezo kama wewe kama mchambuzi ama mwanasaikolojia wa football unaiangalia kwa upana upi huu mchezo? Je, Azam FC wanatakiwa wafanye nini?
ili kuweza kuibuka na ushindi ama kuwadhibiti Singida, lakini vile vile Singida wanatakiwa kufanya nini ili kuhakikisha kwamba wanapata matokeo mazuri ama kuhakikisha hata wana score goli moja ili kuifuta rekodi ya michezo miwili ya nyuma ambayo wameweza kujiwekea kutokufunga goli lolote?
Kwanza unajua Azam unajua ni timu ambayo msimu huu imekamilika kila idara, na kuna muda maneno yamekuwa ni mengi kuhusiana na kocha Yusuf Dabo, namna ambavyo amekuwa akiarrange kikosi chake. Kwenye mechi za awali kulikuwa na lawama nyingi, lakini kadri siku zinavyoenda unaiona ni Azam ambayo inabadilika muda hadi muda. Wale ambao watu wengi walikuwa wanaamini ni wasawa wa kuchukua namba zao wamekuwa wakipewa nafasi. Ukiangalia wamekuwa na mechi za kirafiki hapa katikati dhidi ya Alta Solar na wameweza kupata ushindi, lakini namna ambavyo wamefanya sajili kwenye kikosi chao, wamekuwa na sajili bora zaidi. Hakuna mtu ambaye ananivutia mimi kama beki wao wa kushoto Sidibe amekuwa na performance bora zaidi, lakini angalia kwenye eneo la mbele una mtu kama Prince Dube, lakini una mtu kama Mbombo ambaye yupo, Alassane Diao, mtu wa boli yuko pale mbele, lakini una wing ya kushoto, wing ya kulia, ni mawinga ambao muda wote wanapenda kutembea na mpira. Idi Nado amerudi kwenye performance yake bora zaidi. Msimu wa mwaka jana tulimiss kutokana na majeraha ambayo alikuwa nayo, lakini msimu huu amerudi na ameonyesha ni namna gani ambavyo mpira ndo maisha yake, mpira ndo ambao umemtoa. Kwa hiyo bado naiangalia Azam ambayo inaweza ikawa ina tija ya kuweza kuhakikisha wanapata pointi tatu kwenye mchezo wa leo. Ni jinsi gani ambavyo Yusuf Dabo amekiandaa kikosi chake kuelekea mechi ya leo, hayo ni ya kwake yeye mwenyewe na wachezaji wake. Anaiangalia Singida ambayo kwenye mechi iliyopita wametumia uwanja wa Azam Complex. Aliona ni jinsi gani ambavyo walitoa changamoto kwa Future ambayo watu wengi walikuwa wanaamini Future angeweza kupata matokeo ya alama tatu, lakini ilikuwa tofauti ya hivyo. Lakini bado unaangalia Azam ambao bado watakuwa wanazihitaji pointi tatu kujihakikishia wanazidi kusogea kwenye nafasi za juu zaidi kuweza kupata matokeo. Wana alama 6 kibindoni, wakishinda mchezo wa leo wanakuwa na alama 9, wanasogea juu, lakini wanapaswa kuelewa hautakuwa mchezo mwepesi kama watu wanavyofikiria. Kwa kuipa credit kubwa Azam, paswa kuiangalia Singida Fountain Gate ambayo imekuwa na mabadiliko makubwa ndani ya kikosi kwenye tofauti na msimu ambao umemalizika. Kwa hiyo naiona Singida ambayo kiperformance itakuwa na mabadiliko makubwa. Wanaenda kumkosa kocha wao Middendorp ambaye ameondoka ndani ya kikosi kutokana na kutokuwa na maelewano mazuri ndani ya kikosi. Kikosi kitakuwa chini ya Matias Lule siku hii ya leo. Tuangalie kocha amekiandaaje kikosi. Bado unaweza ukaona ni Singida Fountain Gate ambayo imekamilika kwenye kila eneo. Namna gani ambavyo wanaenda kuiapproach Azam, paswa kuwapa heshima kubwa Azam FC kwa namna ambavyo wachezaji ambao wapo nayo. Wachezaji wa Singida sio kwamba ni wabaya, ni wazuri na wanaweza wakatoa changamoto na kuweza kupata ushindi. Kwa hiyo hiyo issue ni ya kuiangalia ndani ya dakika 90. Wana mshambuliaji wao mpya ambaye kwenye mechi dhidi ya Future ambaye ndo alifunga goli Mkenya, MVP yule kutoka Kenya. Of course ni striker ambaye kama utamwacha mita 2 mita 3 ana uwezo wa kukuadhibu, anapiga mguu wa kulia, mguu wa kushoto. Kwa hiyo ni issue Azam wenyewe kuangalia nani ambao wanatakiwa kumfanya. Na moja ya kitu ambacho nakiona kwa Singida Fountain Gate ni kuna ile zonal man marking, yani kuangalia natembea na nani, sipaswi kumwacha nani atembee. Yani hicho ndo kitu ambacho unakiangalia, kwa sababu ukiangalia mawinga Azam, Sop, Kipre ni watu ambao ni wazuri zaidi wanapokuwa na mpira, lakini ni watu wazuri ambao wanaweza wakakutanua ndani ya uwanja then wakacut in kuingia kwenye box lako na kuweza kukuadhibu. Prince Mpumelelo Dube hakuna ambaye haelewi performance yake anapokuwa ndani ya uwanja. Kwa hiyo to me ni mechi ambayo inawezekana watu wengi wakawa wanafuatilia game nyingine, lakini game ambayo ni nzuri zaidi siku ya leo. Kama ingekuwa ni dabi basi ilipaswa kupewa hilo jina, lakini ni mechi ambayo inaenda kutoa changamoto nzuri kwa Azam, lakini kwa Singida ambao wanajiandaa na michuano ya kimataifa ya kombe la shirikisho.
Shukrani sana Julius.
Asante sana.
Naam, hizo ni michezo ambayo itakwenda kufanyika kwa siku ya leo. Azam FC dhidi ya Singida Big Stars ama Singida Fountain Gate FC.
Lakini vile vile Simba Sport Club nao watakuwa katika dimba la Uhuru wakiwakaribisha wana Mangush Coast Union kutoka kule jijini Tanga. Hii michezo yote itapigwa kwa siku ya leo, na sisi kama Didas TV tupo tayari kukuletea update ama matokeo mbalimbali kuhusiana na michezo hii. Tukitoka hapo na michezo ya kitaifa ama ligi kuu soka Tanzania bara NBC Premier League, tuelekee mpaka anga za kimataifa ambako kunako siku ya jana michezo kadha wa kadha ama mbalimbali imepigwa katika viwanja tofauti tofauti. Kikubwa zaidi kwa wapenzi wa soka ambacho wanapenda kukisikia ni kuhusiana na hawa mashetani wekundu Manchester United jana baada ya kupokea kipigo cha mabao 4-3 kutoka kwa Bayern Munich.
Sports Cycle, michezo kwa uhakika.
Tulivyokuambia, hii ni Sport Cycle ya Didas TV, na hapa tumerejea tena baada ya break fupi kuelezea yale ya kimichezo yaliyojiri katika mipaka na nje ya Tanzania, na kikubwa zaidi tutakwenda kuangazia michuano ya UEFA Champions League ama klabu bingwa barani Ulaya, ambapo kwa jana kukiwa na michezo mbalimbali ambayo imepigwa katika viwanja tofauti tofauti, lakini sisi hapa tutakwenda kubezi na michezo mikubwa ambayo imefanyika kwa siku ya jana, tukianza na Arsenal ambao kwa siku ya jana wameweza kuibuka na ushindi wa mabao 4-0 dhidi ya PSV kutoka kule nchini Uholanzi. Lakini Manchester United wao wakiwa ugenini katika dimba la Allianz Arena nchini Ujerumani wameweza kupokea kichapo cha mabao 4-3 kutoka kwa FC Bayern Munich. Lakini kikubwa zaidi hapo ni kuhusiana na kiwango cha golikipa mpya wa Manchester United Andre Onana ambaye katika mashuti 12 aliyopigiwa langoni ameweza kuruhusu mabao 9. Julius, Arsenal au Manchester United?
Bana, Arsenal ndani ya miaka 6 walikuwa nje kwenye UEFA Champions League, lakini wamerudi kwa kishindo cha hali ya juu, ushindi mnono wakiwa dhidi ya PSV. Ni mechi ambayo kwangu mimi Arsenal nahisi wanaenda kuitetea nembo ya London, kwa sababu unajua Chelsea alikuwa na performance nzuri kwenye miaka ya nyuma, lakini Arsenal amerejea kiutofauti zaidi. Mike Arteta, wachezaji wadogo, wachezaji ambao wanaonyesha performance ya hali ya juu wakiwa ndani ya kiwanja. Of course ndio kitu ambacho kimehappen jana kwenye group lao, wanakuwa na pointi 3, wanaanza kujitengenezea matumaini ya kwenda kwenye hatua ya 16 bora. Kwa hiyo kwa Arsenal mimi siwezi nikawa na shida nao, bado naona ni timu ambayo inaweza ikawa inafika mbali zaidi kwenye michuano hii ya UEFA Champions League, na kwa namna ambavyo wameanza, of course ni superb, wako vizuri.
Unaamini Arsenal wana wachezaji bora ambao wanaweza kuwafikisha at least hata katika hatua ya 16 bora, robo finali ama hata nusu finali?
Why not? Arsenal wamekuwa, yani unajua unaangalia performance ambao walikuwa nayo mwaka jana kwenye ligi ya EPL pale Uingereza, lakini namna ambavyo wameanza msimu huu ni wana timu ambayo ni nzuri, timu ambayo wameiorganize vizuri sana, na ukiwaangalia kila mchezaji ni unaanzia kwenye lango, wameingizo jipya mtu kama David Raya, una Ramsdale golini, lakini left and right una watu wachezaji wazuri kina Saliba, kina Gabriel Jesus, wachezaji ambao wana experience na hii michuano ya Champions League walipokuwa Manchester City. Kwa hiyo mi siwezi nikawa na shaka yoyote ile na kikosi cha Arsenal ambacho kipo chini ya Mike Arteta. Arteta mwenyewe anaelewa ugumu wa hii michuano kwa sababu wakati yupo mchezaji amecheza akiwa ndani ya kikosi cha Arsenal chini ya Arsene Wenger. Kwa hiyo mimi kwangu na bado naipa nafasi Arsenal ya kuendelea kutoa ushindani ambao ni bora zaidi, na tunaweza tukaona hata kwenye hatua ya 16 bora, hata hatua ya nusu finali kama watakuwa na performance ambao ni nzuri, kwa sababu huko mbele unakutana na vigogo haswa, unawazungumzia Real Madrid ambao ukiangalia kikosi chao chini ya kocha Ancelotti, unawazungumzia Barcelona ambao sasa hivi wako kiutofauti zaidi. Bayern Munich umewaona jana namna ambavyo walikuwa. Kwa hiyo Arsenal wana kazi kubwa ya kufanya kwenye viwanja vya mazoezi, lakini kile wanachokitrain wakiwa kwenye uwanja wa mazoezi ndo unapaswa kukirudisha unapokuwa kwenye mechi.
Tukiachana nao Arsenal, tunaona Manchester United hali inazidi kuwa mbaya zaidi. Katika michezo mitatu mfululizo ambayo wameweza kuicheza, wameweza kuruhusu mabao takriban 10. Mechi dhidi ya Arsenal 3-1, mechi dhidi ya Brighton 3-1 kwenye EPL, lakini na siku ya jana wameweza pia kuruhusu mabao 4 dhidi ya Bayern Munich. Unafikiri Manchester United na kocha wake Ten Hag anafeli wapi kimbinu?
Unajua Enzo, katika mechi ambazo of course mtu unaweza ukaziangalia ukaona kama zilikuwa hazina ushindani mkubwa sana, kwa sababu ukiangalia Bayern namna ambavyo walikuwa wanacheza, walikuwa wakiamua sasa tufike langoni kwa Manchester United. Yani ni issue ya wao kuorganize team, mpira upite kwenye njia ya nani, upite kwa nani, tuanzie kwa Kimmich, twende kwa Sane au twende kwa Gnabry. Kote walikuwa wana uwezo wa kufanya hivyo na wakifika wana score, lakini ni mechi ambayo kwangu mimi bado nilikuwa nawapa nafasi kubwa sana Bayern Munich kuweza kupata ushindi kwenye game ya jana. Na moja ya vitu ambavyo Manchester United pamoja na mashabiki wake wanaweza wakapitia wakati mgumu ni kipindi hiki ambacho wako nacho sasa hivi. Jana wanawakosa wachezaji takriban watano au sita ambao kwenye kikosi cha kwanza walikuwa na uwezo wa kuanza, lakini taarifa ambazo zipo ndani ya kikosi cha Manchester United kumekuwa hakuna maelewano. Issue ya Sancho kuachwa kwenye game dhidi ya Arsenal, migogoro, mikwaruzano dhidi ya mshambuliaji wake, taarifa ambazo zinamhusu mtu kama Antony na marafiki zake. Of course sio vitu vizuri ndani ya Manchester United, na unajua kunapokuwa na mikwaruzano ndani ya kikosi, hata ile performance siku zote huaga iko chini, kwa sababu mimi leo hii kinaweza kikatokea kitu nikaenda kumshirikisha mtu wangu wa karibu.
Yes.
Just imagine kwamba leo hii kunakuwa na mgogoro wa Rashford, unahisi Martial atakuwa na performance ambayo itakuwa ni vile vile, na maana bado utamuona kocha Ten Hag atakuwa anapitia wakati mgumu sana na kikosi cha Manchester United. Mimi jana kuna vitu ambavyo kwa Manchester United nilikuwa navifikiria. Unajua tunasema Onana hakuwa na performance ambayo ni nzuri na
Mashuti 12 yaliyolenga lango, magoli 9.
yes, na yeye mwenyewe amekiri, yani mwanzoni walianza vizuri, lakini kosa ambalo alilifanya kwenye goli la kwanza anahisi kwamba ndo liliharibu game plan yote ambayo walikuwa nayo, lakini ukiangalia saves ambazo amekuwa akizifanya, of course ni kipa mzuri, na nikukumbushe msimu wa mwaka jana kwenye michuano ya UEFA Champions League ndo kipa ambaye alikuwa na saves nyingi sana na alifika fainali dhidi ya Manchester City.
Yes. Na alifika fainali.
Kwa hiyo ni kipa ambaye of course mistakes zipo, lakini ni mistakes ambazo zinapaswa kufanyiwa kazi kwenye uwanja wa mazoezi, namna gani ambavyo anakuwa na improvement siku hadi siku. Kwa hiyo kwangu mimi Onana bado ni kipa mzuri, japokuwa kuna muda unaangalia footwork yake haiko kamili, na bado kwangu mimi golikipa ambaye namhusudu zaidi kwenye ligi kuu nchini Uingereza au kwenye bara la Ulaya, hakuna golikipa ambaye amekamilika kama Alisson Becker. Hizo ni sababu ambazo tunaweza tukaziangalia kwa wakati mwingine, lakini Onana of course amekuwa na performance bora, ila ni mistakes ambazo zinatokea ndani ya kiwanja zinatokea, lakini watu wameanza tayari kumfananisha kwamba Onana ni kama Maguire ambaye ameenda kuwekwa golini pale,
Kwa hiyo tunaweza tukasema no Maguire no problem.
kwamba asipokuwepo Maguire Onana yupo. Bwana, utakuwa unawapa wakati mgumu sana mashabiki wa Manchester United, na amini ndugu yangu Nazareth Upete jana hakuwa online jana usiku wakati mechi inachezwa. Sasa inabidi tumtafute ndugu yangu kujua anaendeleaje na hali, na kituo kinachofuata ni Burnley. Yani sawasawa wale wanaokimbia na vijiti kwenye running track. Yani kijiti sasa kimetoka kwa Brighton kikaenda kwa Bayern, kimetoka kwa Bayern kinaenda kwa Burnley. Sasa shughuli wanayo, kama wanaenda kufufukia hapo hapo Kama maiti itapiga chafya kwa Brighton, kwa Burnley litakuwa ni jambo zuri, lakini kama mambo yatakuwa ni magumu, Manchester United wanaweza wakawa na wakati mgumu zaidi, na hakuna mashabiki ambao wanapitia wakati mgumu kama mashabiki wa Chelsea pamoja na Manchester United, wana wakati mgumu sana.
Basi nikushukuru sana Julius kwa time yako.
Asante sana.
Huyo ni mchambuzi Julius Leonard ambaye nilikuwa naye hapa katika SPORTS CIRCLE ya Didas TV, na natumai umeenjoy vitu vingi vya kispoti ambazo tumekupitisha ndani pamoja na nje ya kimataifa. Kuna vitu vingi ambavyo umeweza kuvipata kuhusiana na Manchester United, lakini Bayern Munich, Arsenal, Simba Sport Club, Azam FC na timu nyingine ambazo tumeweza kukuletea hapa. Lakini nikukumbushe tu mpaka hapa sisi hatuwezi kuwa na la ziada. Ulikuwa nami Enzo ambaye nimekuletea Sport Cycle hii mwanzo mpaka mwisho, lakini nikukumbushe tu usiache kusubscribe katika chaneli yetu ya Didas TV, kulike, kucomment pamoja na kushare ili uweze kuwa wa kwanza kupata habari kemkem. Nikutakie siku njema, lakini vile vile tutaonana kipindi kijacho. Bye bye.
Sports Cycle, michezo kwa uhakika.